Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hii inamhusu msanii wa Bongo Flava anayekwenda kwa jina la Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz. Ni kwamba amefunguka kuhusu muziki wake na kusema kuwa ana kolabo nyingi sana zinakuja. Akiongea katika moja ya vipindi vya televisheni nchini Tanzania, msanii huyo amesema kuwa katika nyimbo zake ambazo ziko tayari ameshazifanya ziko video 12 na katika nyimbo hizo ameachia nyimbo 2 tu. Mbali na kuongelea swala hilo, pia vile vile amesema kwamba sikuwaza kuimba, niliwaza maisha yangu ya kawaida nitaishi vipi. Nilivyokuwa naumwa na sauti haitoki iliniumiza. Katika maisha ya kawaida nitaishi vipi? Maana kama nipo chumbani na mtu yupo jikoni nitamuitaje anisikie? Na ukizingatia sauti ilikuwa ndogo na niliwaza ikija kupotea itakuwaje. Sikuwaza kuimba kwa wakati ule, ila niliwaza nitaishi vipi kwenye maisha haya haya ya kawaida tu. Pia vile vile ni kwamba sikuogopa kusingiziwa kufa. Sasa hapa alikuwa Ommy Dimpoz anazungumzia swala zima kwamba kipindi kile anaumwa kuna tetesi zilisambaa sana kwamba zinaelezea kwamba Ommy Dimpoz amefariki dunia. Sasa kuhusiana na swala la yeye kufariki dunia, yeye pia zile tetesi alizisikia, na kitu ambacho yeye alichokuwa anajisikia alifunguka kama ifuatavyo kwamba sikuogopa kusingiziwa kufa, bali niliwaza familia yangu. Wakati naumwa vile nilivyokuwa naona watu kwenye mitandao wameandika kwamba Ommy Dimpoz amefariki dunia, sikuwa nashtuka, ila nilikuwa nawaza familia yangu ipo kwenye hali gani. So hicho ndo kitu ambacho Ommy Dimpoz amefunguka kuhusiana na project zake mpya, kuhusiana na stress ambazo zilikuwa zinamuandama kipindi anaumwa na vitu vingine kama hivyo. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote tunazodondosha katika channel hii. That's it. Your boy's out.